Kwanza tuacheni hayo mambo jamani, tubadilike. Huo mambo ya ushirikina mpaka lini? Kwani tunapenda sana kumshirikisha Mungu kitu kidogo na imani za kipotofu? Mimi kwa kweli mwananichosha yani. Sina amani. Juma kapotea kapotea, wewe ndo mzazi wake. Mimi mzazi wake mbona nakula na shiba. Sina wasiwasi. Wewe jirani kalina kuuma nini sasa?
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kusogezea matukio mbalimbali. Ni mama yetu yule yule ambaye alikuja kutuambia mawili matatu ambayo ameweza kutokea kutoka katika familia yake, na sasa hivi bwana, kuna kitu ambacho sisi tumekwenda kwa ajili ya kuweza kukipekenyua hapa. Tumeona mwanaye hatumuoni kwa muda mrefu kidogo, na tumekuja hapa kuweza kuuliza yule mwanaye ambaye alikuwa amefanywa msukule yuko wapi? Amefanywa msukule tena au yupo katika mishemishe nyingine? Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya muda?
Safi.
Okay, sawa. Mama, kama kawaida bwana, sisi tumezoea kupekenyua mambo, na jambo ambalo limetufuata leo kuja kulipekenyua katika nyumba yako ni kuhusiana na mwanao Juma. Mwanao yule ambaye alifanywa msukule mwanzo, sasa hivi hatumuoni tena na alishasaidiwa kutoka katika hali ile ya usukule. Yuko wapi sasa?
Juma sasa hivi yuko katika majukumu yake.
Yes.
Tunajua ule ni baba na mke na sisi pia wazazi wake.
Mm. Mm. Mm.
Huyu Juma sasa hivi ametoka, ameenda kuhangaika huko mambo ya biashara zake.
Mm.
Japokuwa watu wanaongea mengi sana ni mtaani sasa hivi hapa, mimi nashindwa kuwaelewa.
Mm. Mm.
Mimi mzazi wake nakwambia mwanangu yupo.
Mm.
Wewe utasemaje mwanao hayupo, sijui kachukuliwa. Yaani mimi hata sielewi. Mama Salama mimi simuelewi yule dada, sio ana matatizo gani. Oh, Juma kachukuliwa, Juma kapotea, akapotelea wapi?
Mm.
Wewe una imani na hicho kitu Juma kapotea, mimi mzazi wewe nisijue mwanangu kapotea, ukajue wewe mtu wa pili ambaye jirani tu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, sawa. Naomba kuuliza swali moja mamangu. Huyu Juma alifanywa msukule sio muda, tunakumbuka wote, na alisaidiwa akatoka. Sasa hivi hatumuoni. Unadhani watu wanakosea kuanza kuhusianisha kwamba pengine alirudishwa tena kule ambako alitoka? Unaona kama wako sahihi?
Hivi mtoto wako apotee afu nikakae tu nikarelax tu, mwanangu mimi kweli haonekani na yani apotee tu vu.
Mm. Mm.
Ukiona hivyo nimetulia najua mwanangu yuko wapi.
Yeah.
Sasa isipokuwa kwa sababu wao kachukuliwa na mama Hasani, mara mama nani huyo, mama Hadija. Hapana, mama Hadija hahusiki wala mama Hasani hahusiki chochote kwa mwanangu Juma. Kwanza mimi mambo yao wakishirikiana ndio sitaki hata kuyasikia. Mimi mzazi najua mwanangu yuko wapi na yuko salama Juma. Haumwi kichwa wala haumwi kucha.
Lakini huyo mchawi ambao unamtetea Mama Hadija alishawahi kuwa swaiba yako mwanzo, na kama sijakosea, sisi wenyewe tulikuja tukakushauri kutokana na yale ambayo tumeyasikia mtaani kwamba huyu mtu ana itikadi za kishirikina, ukatukatalia, lakini ulikuja kuthibitisha pale ambapo mwanao alitoka. Hatuwezi kuamini kwamba na sasa hivi pengine iko hivyo na wewe bado unatia moyo mgumu kuamini.
Hilo ni kweli, lakini kwa Juma kikweli unaambiwa mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Mm. Mm. Pateni.
Mama Hadija ndio anasema ana skendo hiyo kweli, lakini kwa Juma mimi nakataa kiukweli yani.
Mm. Mm.
Hayo maneno tu ya uzushi.
Mm.
Mimi najua Juma yupo na atarudi.
Mm.
Juma yupo na atarudi.
Okay. Mara ya mwisho kuna nani lini?
Mara mwisho kwa sababu Juma alikuwa hapa nyumbani kipindi kile cha sakata sakata la Hadija, kwa sababu Hadija naye hapa nyumbani kwangu sasa hivi naye hayupo.
Mm.
Ameniambia yuko kwa mama yake hajarudi mpaka sasa hivi.
Ametoka. Mm.
Kwa hiyo sasa Hadija naye sikumfuatilia.
Mm. Mm.
Mwanangu naye hapa akaniambia mama, mimi kuna sehemu naenda kuhangaikia mambo ya kazi. Nikamwambia haya sawa mwanangu, kila laheri.
Mm. Mm.
Ndio mpaka niliongea naye kama mara mbili. Kwa hiyo sasa hivi ana muda kama mrefu hivi hajanipigia simu, lakini na imani Juma yuko sehemu, yupo
Hata wewe mwenyewe hujui aliko.
sehemu aloniaga. Ameniambia mara mwisho mimi aliniambia anaenda Morogoro.
Mm. Lakini mama, lisomalo lipo, kama halipo laja. Na watu wanavyokuambia jaribu kuwasikiliza. Wanakuambia huenda ametekwa tena kule alikokuwa msukule. Jaribu kuwasikiliza, ulifuatilie hili, maana hata wewe hujui aliko.
Ni kweli sijui mwanangu alipo, huko alipo aliniaga tu, lakini sijajua yuko katika mazingira gani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hilo swala ndugu mwandishi mimi nalipinga. Yaani nalipinga kabisa.
Mm.
Juma eti kuwekwa sijui kuchukuliwa sijui msukule sijui kufanya nini.
Mm.
Hizo ni propaganda tu za wananchi. Unajua wanazengo wakiamua lao.
Yes. Na mpaka anatoka hali yake ya usukule ilikuwa imeshaisha kabisa, amerudi katika hali ya kawaida kabisa kabisa, au alikuwa bado ana mawenge mawenge?
Yaani yuko poa tu kiukweli yani.
Kabisa kabisa.
Yaani maombi yamemsaidia sana, yani yuko poa. Yaani yuko safi kabisa.
Okay, tunakufahamu wewe ni mama wa wawili, mama wa Latifa lakini vile vile ni mama wa Juma. Latifa alishawahi kupigwa juju, akageuzwa miguu ya ng'ombe, tunaikumbuka hiyo. Lakini Juma alipatwa kubwa kuliko, akapigwa msukule, tunaipata vizuri hiyo. Vipi Juma anavyoondoka hapa, alikuwa katika mtazamo upi? Wa kimungu kama wa kwako au wa kiganga kama baba yake?
Juma yuko upande wangu. Juma sasa hivi amempokea Mungu kwa mikono miwili. Na ndio maana nasema nina imani yuko sehemu salama. Sina wasiwasi.
Alitoka na simu?
Ametoka na simu.
Alikuwa na namba zako?
Namba zangu anazo. Sasa sijajua labda sababu hizo ni simu, labda simu imepotea au labda imeharibika. Kwa hiyo nina imani. Yaani sina wasiwasi kiukweli. Najua tu ipo siku mwanangu atarudi.
Mara ya mwisho umempigia lini?
Nilimpigia kama sasa hivi kama nina wiki kama ya pili hivi sijawasiliana naye.
Na ndio hizo hizo wiki mbili ambazo watu wanasema wameona kama ametekwa kule kule alikotoka mwanzo kwenye nyumba ya Mama Hadija.
Wao wanajuaje? Yaani kuna kipindi, hebu kwanza tuacheni hayo mambo jamani, tubadilike. Huo mambo ya ushirikina mpaka lini? Kwani tunapenda sana kumshirikisha Mungu kitu kidogo na imani za kipotofu? Mimi kwa kweli mwananichosha yani. Sina amani. Juma kapotea kapotea, wewe ndo mzazi wake. Mimi mzazi wake mbona nakula na shiba? Sina wasiwasi. Wewe jirani kalina kuuma nini sasa? Una wasiwasi.
Na vipi baba yake anasemaje?
Babake kwa sababu si yuko shamba.
Okay. Tunapoelekea mwishoni, mimi naomba nikushauri kitu. Hao watu ambao mwanzo walikuambia kwamba huyu mwanao kuna jambo litamtokea na kweli akaja kugeuzwa miguu ya ng'ombe Latifa. Hao wenyewe mwanzo wakakwambia huyu mwanao kuna sehemu katekwa, na kweli tukaja kumuona katekwa kwa Mama Juma kama msukule, kwa Mama Hadija huyu Juma. Hao hao sasa hivi wanakuambia mwanao yawezekana ametekwa. Kwa nini usilifuatilie hili na wewe ukabaki na mtazamo wako huo mama?
Basi huyo alokuja kuniambia kama Juma na uhakika Juma katekwa, basi naye atakuwa na usiko kwa namna moja au nyingine. Utajuaje? Una uhakika gani? Kwa hiyo naye ndugu mwandishi una imani na imani zao hizo za kishirikina kama Juma kai kwa msukule.
Sina imani na hizi imani za kishirikina, lakini kwa yale ambayo nimeyaona mwanzo, mwanao kugeuzwa miguu ya ng'ombe na mwanao kukamatwa msukule, na wakati wewe uliyakataa mwanzo, sichelewi kuamini katika hili.
Basi mimi nikiwa kama mzazi na uamini kabisa Juma yuko salama na Juma atarudi na mtamuona.
Oho.
Mimi mwenye Juma akitia mguu nitakupigieni simu. Jamani Juma karudi, afu mseme yule kwa msukule kwa msukule wapi? Maana vitu vingine wasipende kutrendisha mambo. Kuna kipindi vitu vingine waseme sasa stop, wafanye maisha yao. Wewe mwenyewe una matatizo kila kukicha unakaza kumfuatilia Juma kaenda wapi, Juma kaenda wapi, wewe inakuhusu nini?
Okay. Na ile ilizi ambayo alivalishwa na baba yake sasa hivi vipi? Bado anayo?
Hana chochote, mweupe.
Ana Biblia tu.
Kabisa.
Okay, sawa. Tunapoelekea mwishoni, hebu tupe neno la mwisho kwa hawa ambao wanazungumza sana. Unawashauri nini?
Mimi ninachowashauri tu, sasa hivi maisha ni magumu. Kama maisha magumu, hebu kwanza tutafute vitu vya kufanya. So mara unakaa tu amfanyi yenu tena mnakaza kufuatilia mambo ya watu. Kuna kipindi jamani mjiongeze. Yaani huo muda wa kumfuatilia Juma kapotea siku mngefanya mambo yenu mngepata hela kuliko kumfuatilia mwanangu, mwacheni.
Okay, sawa sawa. Basi tunaambiwa tuache kumfuatilia huyu mtoto Juma, tuache kufuatilia familia ya Mama Latifa. Huo muda ambao tunapoteza kwa ajili ya kufanya mambo mengine, yawezekana tungetafuta pesa, tungekuwa mabaresa sasa hivi. Ndivyo ambavyo anamaliza mama yake na Salama, mama yake na Juma, not mama yake Salama, mama yake Latifa na mama yake na Juma. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.